Mungu anapokupa idea ya biashara, haangalii account yako ya benki. Mungu anaangalia imani yako. Huyo huyo Mungu aliyeliweka hilo wazo la biashara kwenye moyo wako, huyo huyo Mungu atawaleta clients, huyo huyo Mungu atazileta resources, huyo huyo Mungu atazileta opportunity. Kazi yako wewe sio kuuliza itawezekana vipi au kwa namna gani. Kazi yako wewe ni kumwamini aliyekutuma. Mungu anavyokuweka jambo juu yako, tayari anakuwa ameshatengeneza njia gani utaitumia kuweza kufanya hilo jambo. Kazi yako wewe sio ku overthink juu ya jambo husika au idea ulionayo. Kazi yako wewe ni kuanza. Ni kweli najua kuanza siku zote huwa kuna tisha, especially kama hauna majibu yote juu ya jambo ambalo unaenda kulianza. Lakini kitu ambacho natakiwa ukumbuke ni kwamba imani inatanguliza mbele zaidi kuliko hata pesa. Imani inaanza, alafu resources zinakuja baadaye. Resources ambazo unatamani kuwa nazo kwanza ili uweze kuanza hazitokei mwanzo, ila kufanya maamuzi ndo huwa kunatangulia. Na kitu ambacho unatakiwa ujue ni kwamba hiyo wazo ambalo Mungu amekupatia halijawekwa kwamba utalifanya peke yako. Watu sahihi, resources na vitu vyote vya muhimu ambavyo vinatakiwa uwe navyo kipindi unaamua kufanya jambo hilo vipo tayari, viko njiani, vinakuja, lakini haviwezi kukutana na wewe kama hujaanza. Kama umekuwa ukisubiria kuhusiana na pesa, muda sahihi wa kuanza, au nyakati fulani, au alama ambayo utasema hii ndio sign ya kwamba muda wangu wa kuanza umefika. Muda wa kuanza ni sasa hivi. Fanya vitu kwa kuamini na kwa imani, alafu mwachie Mungu mambo mengine, uone jinsi gani alivyofundi.